Pole sana Binimbi. Pole. Lakini pia nashukuru kwa kunisaidia jambo langu. Yaani kwa wewe kunisaidia jambo hili, nimegundua Lui ni mwanamke mwaminifu sana na ni mwanamke bora sana. Sorry to say, it was very stupid for me to love you. It was just a game.
Game inside game.
Usijali kipenzi changu. Nimegundua wewe ni mwaminifu sana kipenzi changu. Abinimbi hajawahi kukupendaga hata siku moja. Isipokuwa mimi ndo nilikuwa namtumia kwa ajili ya kuweka ulinzi kwako. So hii game umeishinda tena kwa kishindo kikubwa sana na bila halafu yoyote ile.
Abinimbi, wewe uko kunipenda?
Hapana Butua. It was just stupid love. Sija kukupenda kabisa. Lui, hongera sana. Mwanaume unaye na unatamba naye na anakupenda sana. Kazi yako mimi nimeimaliza.
Nashukuru kwa hiyo. Vipi? Umeupenda huu mchezo?
Nimeupenda. Sasa nataka tukacheze mchezo wangu ili nishinde.
Stupid love. Love. This is stupid love. Stupid love.
Mbona unachekacheka ovyo kama umetekenywa? Alafu mimi nikwambie tu, mtoto wa kike kuwa mbea mbea sio kitu kizuri kabisa.
Kwa mwanaume ndo anapendeza kwa mbea seti?
Kwa sababu ukija kuangalia siku hizi wanaume wengi ndo wambea. Na wanamiliki magari, majumba mazuri, wana mapesa, yote wanapata kwa ajili ya umbea. Ukija kuangalia mfano mfupi, kuna Juma Lokole, kuna Aristote, kuna Sudi Brown. Kwa hiyo wote ni wambea na pia maisha yao wanaishi kwa ajili ya umbea.
Kwa una hela kutokana na umbea wako seti?
Umbea wangu mimi ni bado underground. Kwa hiyo I very soon I will back for life. Nitaanza kupata pesa kwa ajili ya umbea. Kwa sababu kuna makampuni mbalimbali na mashirika mbalimbali yanataka kuanza kuingia ubia sasa kwa ajili ya kuwapa umbea wa vitu fulani na mambo fulani.
Labda nikwambie kitu kimoja Kipara. Lui hauwezi kumpata. Kwa sababu mimi hadi kuwa pale ni kwa sababu nilikuwa kwenye mpango wake. Na yeye ndo alioniagiza kwa ajili ya kulinda penzi lake. Kwa hiyo sijui kama unaweza ukamfanikisha kabisa.
Mimi nikwambie tu, usinipande kichwani malololo. Lui nitampata kwa sababu nina mfumo wangu nataka nitumie kwa ajili ya Lui. 4 love 1, love 4 2. Na chengine hivi nimetoka sasa hivi kuangalia picha moja inaitwa Kal Ho Naa Pyaar Hai. Nani anayejua kesho? Kuna vitu vingi nimejifunza mule kuhusu mapenzi na kuhusu mistari ya mapenzi. Kwa hiyo kumpata Lui ni kitu rahisi sana. Yaani kama tundu la sindano kuingiza uzi tu.
Baby Kipara, chai tayari.
Kumbe una chuma ndani. Ngoja niwapige picha, alafu nimtumie Lui. Ili hata kama alikuwa anakufikiria asiwe na mazoea kabisa.
Don't touch me.
Abinimbi, nilikwambia Kipara malaya. Nafikiri umejionea sasa.
Asante sana rafiki yangu. Nikwambie kitu kimoja Kipara. Mimi ndo nilikuwa nakuhitaji. Mimi ndo nilikuwa nakupenda. Mpaka nimemwagiza rafiki yangu aje kukuchunguza. Ni kwa sababu nilikuwa nataka nijue wewe ni mtu aina gani. Nimekuja kugundua wewe ni mpumbavu sana, tena ni mchafu sana. Na kwa taarifa yako huwezi kunipata mimi wala mdogo wangu Lui.
Hey!
Utaishia kutuona kwenye television. Japo nilikuwa nimeshaanza kufikiria lakini
Nimegundua mwenyewe ni mwanamke malaya. Sasa nikwambie huwezi kunipata mimi wala kumpata Butua. No every day, no everything. Just do it almost tomorrow.
Yaani mimi naondoka, wewe unacheka. Inaonekana hiyo ulikuwa unasubiria muda mrefu sana itokee, si ndo maana yake?
Hapana, ila kwenye hasira zako ndio naona kicheko.
Wewe mwanaume ni malaya sana. Nimemtuma mdogo wangu Lui aje kutongoze na umekubali. Una akili timamu kweli wewe?
Hicho ndo kinachonifanya nicheke. Unampa kazi mdogo wako, unataka asifanikiwe. Wakati unafanya unalolifanya, nilijua utafanya, ningekutimua muda sana. Ile siku naenda kwa Butua kumpiga, ndio nilijua kila kitu.
Uliniumiza sana uliponijeruhi mguu, ila mimi niliogopa kuiumiza hisia yako. Nikavumilia maumivu yote uliyosababisha wewe. Ila kwa kuwa hasira zimeisha, nataka nikuongeze hasira nyingine.
Nina upeo mdogo sana wa kuelewa semi.
Naelewa. Naelewa sana. Ila kwenye tatizo lilotokea, Abi mimi ni shujaa kwako. Hii kitu ni kigumu sana. Hivi unaona mimi ni mchafu kiasi gani? Eh? Nampenda mdogo wako kuliko maelezo. Na pili namheshimu Abi, hakuwahi kunikosea hata mara moja. Siwezi kufanya hiki kitu.
Kosa langu mimi liko wapi? Kuelezea hisia zangu? Au unataka nimwambie mdogo wangu Lui achane na wewe? Si ndio? Butua, tambua kwamba Habi ni mume wangu mimi na Lui ni mdogo wangu mimi. Wote nimeweka mikononi mwangu mimi.
Stupid love. Love. This is stupid love. Stupid love. Love. This is stupid love.
Wewe unashinda huko ndo kwenu?
Hapana dada, lakini nimeona nyumbani kuwa sina kazi yoyote, hivyo Butua akanipigia simu nije kumsaidia kupika. Kwani kuna shida yoyote?
Unamsaidia kupika? Je, amekuoa? Lui, naomba fanya haraka tuondoke.
Dada, lakini mimi.
Butua, karibu.
Asante.
We ni mtu mkubwa sasa. Suni unamchukua shemeji yangu na kumweka ndani mke wangu mdogo. Karibu sana.
Abby, nina mazungumzo na wewe ya faragha.
Sawa, haina shida. Naomba sekunde chache tu niende chooni, then tuje tuzungumze.
Butua, unataka kuongea naye nini mume wangu?
Nikikwambia wewe haitakuwa faragha.
Sasa ole wako umwambie mume wangu kama mimi nimekutongoza. Kamwe hautokuja kuwa na Lui tena. Sijui umenielewa?
Tunaweza kwenda kuzungumza.
Nitakutafuta.
Hivi dada ana akili kweli?
Akili anazo. Na ndio maana akazitumia akili zake vibaya kufanya hiki alichokifanya. Nisikilize Lui. We tulia. Hiki ni kitu kidogo sana ambacho mimi naweza kukitegua. Cha msingi usionyeshe hali yoyote ile. Na nikuombe kitu. Usimwambie Abby hiki kinachoendelea.
Butua, we ni mtu wa ajabu unajua eh?
Najua. Na wewe yakupaswa uwe wa ajabu pia. Tafadhali Abby, tumia sana neno na usitumie kitendo. Kwa sababu neno hata liumize vipi haliwezi kuleta jeraha nje. Lakini tendo
ni baya. Nashukuru sana kwa kuwa mwanaume kamili. Ila samahani sana kwa kosa la tendo nililofanya kwako.
This is stupid love. Stupid love. Love. This is stupid love.
Nenda sasa. Nadhani umeelewa cheko langu.
Hapana mume wangu. Haikuwa hivyo.
Ulihisi ulichokifanya naweza kukifanya, na ndio maana ulitengeneza mitego yote. Niliandaa talaka muda mrefu sana. Siwezi kuishi na mwanamke wa aina yako. Nilikupa kila kitu ambacho wanastahili kupewa mke wa mtu, lakini uliona sio kitu. Sasa nilikuwa nakusubiri uende ili nikwambie uende. Nenda sasa. Ondoka.
Nisamehe mume wangu.
Sitaki kukuona, ondoka.
Naomba nisamehe. Sikufanya kwa ubaya mume wangu.
Kuna wanawake wengine malaya kweli. Sasa na Abby unamwachia nani? Bora ulivyofika ujionee kwa macho yako mwenyewe.
Mzee wa infectionash, acha kuharibu. Wewe hichi ndio kinachokufaa na wala sio kuharibu penzi lililoshamili.